Kwa majina naitwa Frolean Francis, jina la kifamilia naitwa Nyawale. Mimi shughuli zangu kubwa nahusika na masuala ya mapembe pamoja na mifupa. Ndio shughuli ambazo kinachotufanya tunaishi hapa mjini. Biashara ya mapembe huwa tunaingia machinjioni mchana bai kuanzia saa 9 of course mpaka saa 12 jioni, ng'ombe ambapo machinjio itakapofungwa. Lengo ni nini? Kuingia machinjioni kununua mapembe. Kununua mapembe endapo kama ng'ombe ameshushwa pale, yule ng'ombe atakaposhushwa pale, yule ng'ombe atakayeonekana na pembe zenye kufaa kwetu sisi kibiashara ndio yule tutakaomfuata tunanunua. Na pembe inategemea ukubwa aina ya pembe. Kuna mapembe mengine ni makubwa yananunuliwa mpaka 20,000 mpaka 15,000 kiko hivyo. Lakini kuna mapembe mengine wananunua mpaka shilingi 10,000 kutokana na lenki ya ng'ombe atakayekuja. Kuna pembe zingine ni kubwa. Sasa basi, kutokana na process ya pembe ilivyo, unakata pembe pale machinjioni usiku. Wakati ukishamnunua pembe akiwa na namba na angushwa chini usiku kuanzia saa 5 ng'ombe zikianza kuchinja. Unakata mapembe, unakusanya. Ukishakusanya tayari, sio mmoja, mnaweza mkawa watu watatu wanne wakataji, kwa sababu kila mtu atakuwa na section yake, wanakata wanakusanya. Unabeba kwenye toroli, unafika hadi hapa asubuhi, kwenye pipa, ukifika kwenye pipa unawasha moto, unachemsha. Ukishaona hapa moto umekolea maji yale pale, unachukua unapiga kwenye jiwe. Ukishapiga kwenye jiwe tayari ile linachomoka, mfupa ndo unakuwa unatoka, unakuwa kama na production nyingine yao ya mfupa, kwamba hiyo ndio calcium ambayo kualishia kuku. Lile pembe lenyewe la ndani ni kitu ambacho sasa kinachotumika kwenye nini? Kwenye kumpelekea mchina huko. Na mchina naye hana bei rasmi. Of course kuna kipindi bei inaweza kaa nzuri 10,000 unauza kwa kilo moja kutokana na grade ya pembe, kwa sababu pembe zina grade kama tatu. Kuna pembe nyeusi, kuna nyeupe kubwa na kuna nyeupe nyingine ndogo. Lakini bei kuna shilingi 10,000, kati ya shilingi 10,000 kuna nyingine shilingi 3,000, na kuna pembe unauza shilingi 500 mpaka shilingi 1,000, ambayo nazo kuna uchambuzi unafanyika pale. Sio kwamba ni pembe tu utakayopeleka pale, hapana. Kwa production ya mapembe ndio iko hivyo zaidi. Mchina mathalan pembe ikiwa ni nzuri grade A anaweza akakupa 10,000 kilo moja. Ya, pembe ikiwa nzuri. Lakini ikiwa pembe tofauti kidogo, ambacho yeye kwa sababu ana vigezo vyake kwenye ukaguzi anachokifanya, inaweza ikawa pembe mpaka shilingi 2,000 anaweza akanunua, 3,000 anaweza akanunua. Sasa ukiangalia na wewe umeshatumia mtaji mkubwa labda kwenye manunuzi, ndio hivyo tu, ili mradi kwamba mnasukuma siku ziweze kwenda kutokana na jinsi ilivyo wewe utakavyokuwa umechukua ule mzigo, athara zake na gharama zake, ukienda kule atakavyokuchambulia, ikiwa sahihi utauza, ukiona sio sahihi unarudisha nyumbani, unaupaki, uangalie bei jinsi itakavyokuwa siku za usoni. Hii kazi ni ya siku nyingi sana, yaani kazi ni ya muda mrefu, mpaka ni sasa hivi inaenda kama mwaka 12. Kutokana na hiyo, awali tulikuwa wenyewe wa China walitufuata sisi kwanza kufanya nao kazi, kwa maana wao ndio waliogundua hivi vitu, sio sisi. Sisi kwa awali ilikuwa kama taka rejea. Hapa wanakusanya tu kama mizigo inapelekwa China, naenda kutengeneza vitu tofauti tofauti. Hii kazi nilichokifikiria mimi mpaka naingia, wao wa China kwanza ndio walitutengenezea production ambayo sisi mpaka tukaifatisha kufanya hivi vitu, sawa? Kwa sababu sisi ni watu wa awali sana toka siku za nyuma. Kwa sababu kitu huwezi uka confirm tu mwenyewe bila mtu tu kuja kupa labda oda au kwamba kuambia bwana mimi kitu fulani nakihitaji. Wao ndio walitarajia kufanya hicho, na sisi mpaka leo tunao. Hawa China tuanza nao mpaka sasa hivi wengine wameshabadilika, wametoka, wengine wapo ambao wapya. Sawa. Na swala kwenye manufaa kwenye hivi vitu, of course tunashukuru Mungu, riziki inapatikana, maisha yanaenda, tunalipa kodi, watoto wanasoma. Hiyo ndio pointi ya msingi, kwa sababu ukisema hayo mengine tunamwachia Mungu. Of course vitu vingi tunafanya kupitia mambo, tunaheshimika, lakini ndio programu ambayo inatufanya sisi tunaishi mjini. Kipato cha mwezi salani inategemea na mzigo jinsi utakavyopata, kwa sababu nikisema link ya mzigo utakavyokuwepo hapo calculate kipato cha mwezi ni uongo. Kwa sababu sisi hatununui ng'ombe, sisi tunanunua mapembe. Inawezekana ng'ombe akaja pale hata 100 mapembe hawana. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa imeshapita. Huwezi ukahesabu kwamba kwa mwezi mimi nitapata kiasi hicho, wakati huo ndani ya wiki nzima hakuna ulichokiingiza. Ni production ambayo inayojitegemea kwa wakati fulani. Yapo, kuna kipindi yapo, kuna kipindi hakuna. Sawa. Kwa hiyo mahesabu ya kusema kwamba mwezi mimi napata kiasi hichi ni kitu ambacho hakiwezekani. Ugumu wa kazi upo mkubwa sana. Ugumu wa kazi kwanza, usilale, usikate. Pia hivi hizi biashara sasa hivi watu washaingilia, tushaingiliana, kuna watu wengi. Kila ukikata ovyo pembe hujaiona mtu anaweza akakuibia. Sababu watu wengi wanajua masoko ya China wanaenda kuuza. Sio mimi tu. Hata wale wasiokuwepo kufanya hizi kazi sasa hivi wanafanya. Kwa hiyo kuna changamoto kiujumla. Kazi unatakiwa ulinde, ukate pembe, uilinde pembe, uje uichemshe, sawa, upeleke sokoni. Ni ugumu, yani ni ugumu mmoja mkubwa sana, sio kidogo.
Na inachukua muda gani kuikata, kuichemsha, mpaka inatoka hiyo pembe ya nani?
Yaani mathalan unaingia kazini sasa.
3 usiku. Unakata pembe mpaka saa 9 usiku, saa 10 unabeba toroli unaliweka site. Ukifika hapa site unatakiwa uanze kuchemsha saa 12. Saa 12 mpaka saa 6 mchana, masoko yakiwa tofauti, inabidi uende huku kwa mchina huu, upeleke kwa mchina huu, labda huku anakuambia bei hii, huyu anakuambia bei, kutokana na uchambuaji umekuwa affected kidogo. Lazima inaweza kukuchukua mpaka saa 7, lakini hii biashara nashukuru Mungu anatuendeshea maisha yetu. Sasa kama ni mtu ambaye atakayepatikana, labda kama kuna vikundi vya mikopo, waje watuangalie na sisi, kwa sababu tunafanya vitu vya uhalali, na sisi hapa ni ofisi yetu. Hata inyeshe mvua, litoke jua, tuko hapa masaa yote. Kuna watu hapo usiku wa kuleta mzigo, kuna watu hapo mchana kwa ajili ya kutengeneza mzigo. Kwa hiyo tunahitaji mikopo ya vikundi kama itatuwezesha, sio mbaya, ili tuendelee na kupata vipato vingine, kwa sababu kama ukusanyaji wa mizigo si machinjio hii tu, ziko machinjio nyingi, ipo Ukonga, ipo Kimara, zipo mikoani. Tunaweza tukajitanua kiwigo kwamba kibiashara tunataka kwenda huku na huku, ili tupate uwezekano mkubwa tukaweza tukatambulika zaidi ya hapa tunachokifanya, kwa sababu kila wakati tunafanya vitu vidogo kutokana na nini? Hatuna nyenzo. Tunahitaji vitu vikubwa tuendelee navyo kutokana na nini? Viweze vikatutoa kwenye maisha. Sasa endapo kama tutapata hela ya kula kila wakati, kweli tutaishi, lakini na sisi tunatamani kuendesha magari. Kama pikipiki sawa, zinawezekana zipo zimeshanunuliwa kwa ajili ya kufanyia kazi, lakini tunatamani tuendeshe hata magari na vitu vingine tufanye, hata kutengeneza mashine ya kusaga vyakula si wenyewe, si mbaya zaidi. Na si kama hela tutashindwa kurejesha, kwa sababu kila siku sisi tupo kazini tunapata pesa. Yaani hitaji yetu sisi tupate yani kikundi cha kwenye kusema bwana, hawa watu wanaweza wakafanya hivi vitu kwa kila mara, hawachoki, usiku mchana wapo, basi tuwezeshwe. Hela kuwezeshwa anatakiwa, yani yeye mwekezaji atakaye kuja kutuwezesha, bwana, nyinyi kikundi tushatambua jiorganize kwamba mko watu wangapi, tuelekezwe, tufuate sheria, taratibu, watupe hela, tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa zaidi ya hicho tunachokifanya kwa sasa. Sisi kama vijana wajasiriamali ambao sio wahalifu wa mtaani, tunajihangaisha usiku na mchana, tukipata riziki hata kama ni kubwa, sisi tunataka tutengeneze kitu kikubwa zaidi hapa, ili kwamba hata serikali na yenyewe ipate kodi ya kutosha. Tutengeneze hata kiwanda, tutengeneze hata kiwanda, of course tutanue wigo hata mikoani, tuchukue biashara kubwa tuweze tukafanya. Hii ndio hitaji yetu kubwa. Mama anajua anatuona kwa namna yoyote, atutengenezee njia, tuna si wenyewe, hata kama taasisi yote ya kifedha ije tuwezeshe hata milioni 100, sisi tunaweza kufanya kazi, kwa sababu mabosi wetu wa China waoga wanatuamini sana kutokana na mizigo tunayopeleka. Tuna mwaka zaidi ya 12, kwa nini tutengenezee wigo wa kiserikali tu mkubwa? Hilo hitaji letu kubwa. Yaani vijana kiujumla, mimi nasema hivi, kujituma cha kwanza. Kuna kazi nyingi zipo za kufanya na usiogope, kwa sababu vijana wengi hujue kuthubutu wanashindwa. Thubutu unafanya kitu. Of course vijana wanataka kusikilizia kitu, bwana, mimi kwa sababu na elimu hii sitaki kufanya kitu hichi cha kuchafuka damu, mimi sitaki kuchoma mifupa nitanuka, mimi sitaki kufanya hivi. Au ni huo ni mtazamo wa mtu, lakini sisi hata kama utakuwa na elimu si unajitahidi tu pambane kwa namna yoyote. Kwa sababu gani? Haya maisha hujui utakapotokea. Sisi mbona tupo tunaishi zaidi ya miaka 12 tunatengeneza hivi vitu. Hatukabi, hatuibi. Na huyo atakayejisikia kwamba bwana mimi nataka kufanya kitu fulani, ajitahidi tu yani ajibidiishe tu kwenye kazi zake anazozifanya, asifanye vitu vya uhalifu. Havifai. Hii unayoiona hii ni mifupa. Hii ni mifupa ambayo tunayotoa kwenye mapembe ndani. Hii kazi yake kama hivyo, na maana ikaa tunakusanya baada ya mwezi mmoja, tukishakusanya tayari ndio hii tunachoma, inakuwa meupe kama chokaa. Ina maana hii ni kasha tunatengeneza kwa ajili ya vyakula vya mifugo. Sawa. Na mapembe yapo, lakini sasa hivi natumaini watu wameshaenda sokoni tayari. Kwa sababu mapembe hili hapa. Hili ndio pembe lenyewe. Hili ni pembe, lakini hili pembe ni reject ambayo tulishali assemble, lakini sio alipo kwenye material ya kupelekwa kwa mchina. Hili reject. Of course pembe anazozihitaji bosi wetu si ni kubwa zaidi kama mfupa ulivyo. Hii ni production ambayo ya mifupa. Hii mifupa tunachoma after baada ya mwezi tunapeleka sokoni. Na tukipeleka sokoni ndio tunauza. Mtazamaji, kama unavyoona hili ni pikio. Hili ni pikio la mapembe.
Wani paparazi.
Mapembe yanakuja humu, yanakuja usiku, tunatumbukiza kwenye mifupa. Kwa masalala hapa yapo ya manazi yale pamoja na matirio kidogo ya plastiki tunachanganya, tunawasha moto. Kutoka hapo ama mapembe yakishatoka hapa tayari, maana kwamba kama design fulani unachemsha kama supu. Kutoka hapo unakuja kigongeo hiki hapa. Hapa ndo unagonga hapa. Unagonga pembe hapa linatoka, mfupa unautupa kule, pembe unaweka hapo. After baada kama muda fulani ukishamaliza tayari ndio unafanyaje? Unajaza kwenye kiroba unapeleka kwa mchina.